Wamwendee. Akajibu akawaambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukawateketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili na wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli waulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Kifungu kile cha 17. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya, na Yoram alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Na hili ndio neno la Bwana.
Mshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambalo kichwa cha somo kinasema sikiliza sauti ya Mungu upone na kuokoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili kimeandikwa na Yeremia. Kimeandikwa na Yeremia kikitaja wafalme ambao walikuwa wanatawala katika nyakati tofauti tofauti. Wafalme wapatao 29. Kulikuwa na wafalme 12 ambao wafalme 12 walitawala kaskazini mwa Israeli. Lakini kulikuwa na wafalme 17 waliotawala kusini mwa Yuda, ambao jumla wao walikuwa wafalme 29. Hao wafalme 29 walikuwa wanatawala katika nyakati tofauti tofauti. Sasa wafalme ambao walitawala katika hizi nyakati tofauti tofauti, kila mfalme alikuwa anakitembea katika staili au namna ya kuongoza kwa jinsi alivyoona anaongoza yeye mwenyewe. Lakini katika nyakati hizi za wafalme wa pili, wakati huyu mfalme Ahazia anaongoza, kulikuwa na manabii wawili. Nabii wa kwanza alikuwa anaitwa Eliya, na baada ya nabii Eliya alitawala, alikuja nabii mwingine ambaye anaitwa Elisha. Baada ya Eliya kupaa kwenda mbinguni kwa Baba, akaja nabii mwingine ambaye ni Elisha. Sasa katika tawala hizo, katika utawala wa Ahazia, hawa manabii walikuwa wanatumwa kupeleka ujumbe kwa hawa watawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia ya kwamba hawa wafalme walitawala kwa muda wa miaka 340. Katika hii miaka 340 hawa wafalme 29, kila mtu na muda wake, waliweza kutawala katika ile eneo la Israeli na Yuda. Kuanzia Mwaka 920 hata mwaka 580 kabla ya Kristo, ambaye jumla ya miaka aliyotawala ni miaka 340. Sikiliza, leo tunamwangalia mfalme mmoja tu ambaye anaitwa Ahazia huko Samaria. Ahazia ambaye alitawala huko Samaria baada ya kufa kwa Ahabu. Ukisoma ile sura ya mwisho ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, unaona Ahabu anamalizia katika sura ya mwisho anakufa. Ndipo inapotokea Wafalme wa Pili. Kinaandikwa kitabu cha pili cha Wafalme ambao kinaanza pale kifungu cha kwanza kikieleza habari za ufalme wa Ahazia. Bwana Yesu asifiwe. Ahazia alianza kumtumikia Mungu wa Baali, akaanza kumwabudu yeye. Kulikuwa na Mungu wa kweli, Mungu aliyeliokoa taifa la Israeli ambaye ni Mungu Yehova. Ahazia hakuendelea tena kumwabudu huyu Mungu, akaanza kupeleka imani kwa miungu, hasa akitegemea Mungu wa Baali. Kulikuwa na Mungu wa Baali ambaye aliitwa Zebubu. Huyu Mungu wa Baali aliitwa Zebubu, na huyu ndiye ambaye huyu mfalme Ahazia alipeleka imani kwake, hata alipoanguka pale gorofani kupitia dirishani. Alipoanguka, Biblia inasema akaugua. Alipougua, badala ya kumtafuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, badala ya kumtafuta Mungu Yehova ambaye ndiye aliyempa nafasi ya kutawala, nafasi ya kuongoza, akatuma wajumbe. Biblia inasema akatuma wajumbe kwenda kwa Mungu Baali Zebubu ili wakaulize kama atapona ule ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua huyu Mungu Baali Zebubu. Neno Mungu ukitazama kwenye Biblia imeandikwa kwa kwanza na herufi ndogo, kwa maana kulikuwa na Mungu wa dunia ambaye ni Ibilisi mwenyewe. Kwa anatuma, nendeni mkaulizie kwenye ile madhabahu kama nitapona ugonjwa huu. Alipotuma wajumbe wa kwanza, Biblia haituambii wale wajumbe wa kwanza walikuwa ni wangapi, lakini wakati wale wajumbe wanakwenda kuuliza kwa yule Mungu Baali Zebubu, oh, sikiliza, malaika akamtokea nabii Eliya akamwambia, nenda kwa wale wajumbe uambie, wakamwambie mfalme Ahazia ya kwamba ni kwa kuwa hakuna Mungu awezaye kuponya katika mji huu, katika hii nchi, katika utawala wake hakuna Mungu awezaye kuponya. Hata mwende kuuliza kwa Mungu Baali Zebubu, katika Mungu wa Ekroni hakuna Mungu awezaye kupona. Nendeni mkamwambie, hakika hatashuka katika kile kitanda, atakufa. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wajumbe ambao Biblia haituambia walikuwa wangapi, wakaisikiliza ile sauti, kwa sababu walipoisikiliza ile sauti walikuwa wanataka kupona kwanza wao, kisha wakishapona wenyewe waweze kuponya na watu wengine kupitia ile sauti. Sasa sikiliza, maandiko yanatuambia mfalme Ahazia aliposikia habari hiyo, hakuamini, akasema ina maana hawa watu hawataki kunisikiliza. Akachukua akida. Neno akida ni askari. Akida ni askari, linatumika katika Kiswahili cha kikoloni kabla ya utawala wa kikoloni katika bara la Afrika na kwingineko duniani. Akida alikuwa ni askari ambaye alikuwa amepewa kuongoza askari wapatao 100. Yaani alikuwa ni mkuu wa kikosi. Watu walioenda jeshini kama akina Mzee Msiga wanajua. Ukienda pale kwenye vikosi mbalimbali, kwenye makambi mbalimbali ya kijeshi, inawezekana ni jeshi la polisi au inawezekana ni jeshi la wananchi, huwa kunakuwa na kiongozi, kunakuwa na kamanda. Kwa hiyo huyu mfalme Ahazia akasema, huu Alipopekua pekua wakagundua umetoka kwa nabii Eliya. Akasema huyu nabii Eliya hanitambui, hanifahamu. Akachukua huyo akida na askari wapatao 50, akawaambia nendeni mkamlete, nendeni mkamwambie aje. Huyu Eliya akaachilia ujumbe kwa wale watu waliotumwa, wale tunaita wajumbe. Wale wajumbe walipopeleka ujumbe kwa mfalme, mfalme akachukua akida na wale wengine 50, akamwambia nendeni mkamlete huyu aliyewatuma ambaye ni Eliya. Biblia inasemaje? Walipokuwa wanakwenda wakamwambia Eliya, shuka kutoka kwenye hicho kilima, mfalme anasema uje. Sasa sikiliza, walisema e mtu wa Mungu, shuka. Eliya akawapisha, akawaambia kupitia lile lile neno alilomwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukawateketeze. Ule moto ukashuka ukamteketeza yule akida. Yule akida ni kamanda. Alipoteketea yule kamanda na wale wa askari 50 wakateketea pamoja nao. Habari zikamfikia mfalme Ahazia, kwa sababu hakutaka kuisikia hiyo sauti, akapeleka maafa, akapeleka msiba mkubwa kwa askari 50, akapeleka msiba mkubwa kwa huyo kamanda. Kumbuka huyo kamanda alikuwa na familia, kwa familia wakaombolezea kifo cha huyo kamanda. Hata ile familia ya askari 50 wakaanza kuombolezea. Sasa sikiliza, kwa sababu hakuisikiliza ile sauti ambayo Eliya alituma kupitia leo jumbe. Sikiliza, kiburi kwa Ahazi, kiburi kwa Ahazia kikaendelea. Akachukua askari wengine 50, akateua na akida mwingine, akamwambia nendeni mkamkamate, mlete huyu mtu, mlete hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nguvu za Mungu zilikuwa juu ya Eliya, na mfalme Ahazia hakuelewa. Aliendelea kuwa na kiburi, hakuelewa kwa nini ujumbe unakuja. Maana ujumbe umekuja ukisema ni kwa kuwa hapana Mungu awezaye kuokoa katika utawala huu wa Ahazia. Hata mwende kuuliza kwa Mungu wa Baali Zebubu, Mungu wa Ekroni ambaye alikuwa anaitwa Baali Zebubu. Inawezekana kabisa ukawa na ule ugonjwa wa kutokuamini ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anaweza akakuponya hapa hapa ulipo. Ukatoka hapa ukaenda kuuliza kwa miungu, ukaenda kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji, halafu ujumbe wa neno la Mungu ukaja kwako ukakwambia, hey mpendwa, ina maana hapo ulipo wewe ulimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana hawezi kukuokoa hapo hapo ulipo, hata uende kwenye mizimu, hata uende kule kwa Baal-Zebubu, hata uende kule kwa waganga wa kienyeji. Inawezekana ukatoka Kibondo ukaenda kujificha kwenye miungu wengine. Inawezekana kwamba Mungu hawezi kukuokoa ukiwa hapa, hata uende kuulizia kwamba oh, hiyo kansa ulionayo Mungu hawezi kukuokoa. Oh, migogoro ya ndoa ulionayo Mungu hawezi kukuokoa. Ukaenda kuuliza kwa ile mizimu mingine. Sauti ya Mungu haikuweza.